Vipi?
Hapo fresh.
Hiyo.
Umetisha.
Naam, waligani wetu wa Fety Media, ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana ma infotainment huku na kule. Na kama unavyoona hapo mbele tuko na dada yetu, kuna mengi makubwa ambayo yuko nayo. Wachache baadhi yenu kwa kumuona tu appearance yake hapa mtakuwa mshafahamu kutokana na video ambayo imetrendi miaka 5 huko nyuma baada ya kupostiwa na aliyekuwa rais wa Marekani kipindi hiko, namzungumzia Donald Trump. Alienda viral sana baada ya kupostiwa na rais huyo na alipata madili makubwa makubwa mengi. Watu wengi walikuwa wanatamani kujua kimefikia wapi, ameishia wapi, anaendeleaje. Tukasema si mbaya, wacha tumfuate. Na ilivyo bahati, rais huyo huyo ambaye alikuwa amemsupport kipindi hicho, baada ya kuona talent yake hiyo, pia tunaweza tukategemea hivi karibuni akaapishwa akawa pia ni rais kwa awamu tena nyingine wa Marekani. Dada, habari gani?
Safi, kwema kaka.
Kwema kabisa, za masiku.
Safi.
Kwa wasio kufahamu, kwanza tungependa kujua kufahamu kwa kujitambulisha mwenyewe.
Mimi kwa jina naitwa Hadhara Charles Mjeja, maarufu Ronaldo. Ni dada mwenye kipaji cha kucheza na mpira sehemu mbalimbali ya mwili wangu.
Sehemu mbalimbali ya mwili wako.
Yaani wanasema freestyle.
Kokote wewe unaruka nacho.
Ndio.
Okay. Jina, tuanze kwenye jina Ronaldo. Limetoka wapi? Chimbuko haswa jina Ronaldo.
Hilo jina wamenipa watu kwa sababu vitu ninavyovifanya vinaendana na huyo mchezaji. Kwanza tangu nikiwa shuleni nilikuwa napenda sana huyu mtu. Baadhi ya wachezaji wa nje nilikuwa nikiwaona, kwa kweli nilikuwa nafarijika sana.
Ndoto yako pengine ilikuwa ni kucheza mpira au ilikuwa labda ndio kwenye upande huo wa kuchezea chezea mpira lakini sio kucheza uwanjani?
Mimi ndoto yangu ilikuwa ni kucheza mpira, lakini ilivyokuwa baada ya kupata matatizo yale ya kuunguzwa kifamilia. Kwa hiyo baadhi ya viungo tumboni kweli haviko vizuri. Nikikimbia dakika 90 simalizi, nakuwa na kichomi muda mrefu. Alafu hii kuchezea ndio imekuwa kama mtaji wangu, sababu napata kazi kampuni mbalimbali za promo, yani
Kuna majambo hasa ilikuwa wewe ni ndoto yako kucheza mpira lakini kutokana na changamoto ambazo kwa umepitia kwenye familia imekuwa ugumu wewe kuendelea huko.
ndio.
Unaweza kutudokezea kidogo ilikuwaje mpaka ukapitia changamoto hiyo ya kuunguzwa ambayo imekufanya sasa ndoto yako pengine kwa upande fulani kuzima, licha ya kwamba uko kwenye upande wa kuchezea mpira lakini ndoto kubwa ilikuwa ni kucheza mpira uwanjani?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kucheza, lakini sasa baada ya mke wa mjomba kuniunguza na maji ya moto kama miaka 5 ishapita kwa kweli. Kwa kweli amenipa ulemavu tumboni bado.
Shida ilikuwa ni nini pengine mpaka huyo mke wa mjomba wako ambaye anaweza sema ni shangazi sijui ilikuwaje mpaka akachukua maamuzi yao ya kuchoma moto kipindi hiko?
Kipindi hicho nilikuwa nakaa nyumba ya familia iko Tandale Mtogole. Tulikwazana, tunajua nyumba za familia, tukiwa vyumba vya uani. Yaani tuseme shangazi yani ana ile vurugu fulani mwenyewe aliyojiwekea yani. Yaani hapendi kuona wenzie wanaishi pale, anataka kila kitu awe yeye.
Yaani pale ndo atawale yeye.
Basi ndio hiyo ilikuwa tunakwazana kwazana, yani kama yeye ndo mwenye nyumba. Kweli maneno maneno, mwisho tukapigana. Na alivyoona nimemzidi basi mjomba na mkeo akaja kunichangia. Mjomba alinishika mikono na mwanamke kunyanyua sufuria la maji.
Kuna maana ni kama kikundi ambacho kilikuwa kimekuataka wewe.
Ni kikundi cha familia ndio.
Sasa baada ya pale hatua ipi ilichukuliwa sasa kwa upande wako? Na ningependa kujua ulikuwa uko na umri gani kipindi hicho?
Na nilikuwa bado kama miaka 20 hivi nadhani. Kwa sababu watoto nilikuwa nao. Ila familia ilikuwa kwa mama wanangu. Ila nashukuru baada ya lile tukio nilipigwa simu kituoni, askari alikuja kuwakamata nyumba nzima.
Ase, pole sana.
Asante.
Umezungumzia pia ulikuwa na watoto kwa kipindi hicho miaka 20. Tungependa kujua watoto kwa umepataje pataje, kwa sababu tunaona kama umri ulikuwa uko mdogo sana ukachukua majukumu au ukachukua ukasema okay bwana, ngoja mimi nizae mapema ili baadaye mambo yasije kuwa mengi.
Mimi nilijipanga mapema jamani, mpaka saa hizi mnaona nafanya mambo yangu na nina mjukuu.
Kwa hiyo ilikuwa ni katika mikakati yako kwamba mimi wacha nizae mapema ili kwa baadaye ni si kwenye upande wa ndoto yangu.
Na ninapokuambia saa hizi nina mjukuu mmoja tayari wa kiume. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu.
Kwa mjukuu amekutia huko na miaka mingapi?
Wapo hapa ukubwani 36 saa hizi.
Hongera sana.
Asante.
Sawa sawa. Tuli katika jina lako au katika kali yako hii ambayo imekupa umaarufu. Kwanza kabisa kitu ambacho kina trend sana ni ile video. Tungependa ile chanzo cha ile video alikurekodi nani, ilikuwaje na nini? Tungependa kujua.
Hii ya juzi
Achana na ile ya miaka 5 nyuma mpaka Trump kuchukua hatua yeye kukuposti katika Twitter yake.
ile video aliniposti, kwanza kuna mtu alinipiga picha anaitwa Akini Sawia. Alinipiga picha ile kaka nikiwa Malawi sehemu moja Lilongwe.
Na ulienda kwa shughuli hiyo hiyo au kuna jambo jingine ambalo likupeleka?
Kazi yangu hii, alinikuta tu mtaani nafanya show zangu, akanirekodi na kunipa $100. Basi nilishukuru.
Ni Malawi. Ningependa kujua sasa, kabla hata safari yako kwenda Malawi, ulikuwa umeianzia wapi?
Nani alikushika mkono mpaka kufika Malawi kwa ajili ya swala zima la kwenda ku
Mimi upande wangu niliondoka mwenyewe kwa sababu zile basi huwa wananipakia free. Yaani zile basi wakiniona, kwa kweli namshukuru Mungu kaka, hata niende Mwanza mimi nasafiri free. Umaarufu ndo unanisaidia. Kwa kweli nashukuru sana hilo jambo. Basi ndio kufika Malawi, yani kwa kama riziki Mungu ananiongoza. Basi ndio kufika pale kuanza show zangu mwenyewe.
mipakani? Sasa pale ulikuwa umevukaje, au kidogo baada tu ya watu kukuona kusema ah, bana pita bana?
Mpakani nina passport sasa. Passport ninayo, kwa kweli siwezi kupita kinyemela. Ile ni kosa. Unaonekana kama mvamizi, wahamiaji wanaita, si ndio? Mi passport ninayo na ile ya kwanza ilijaa, nimepewa nyingine mpya. Kwa kweli nashukuru.
Sasa baada ya kuingia halizi ya Malawi kama mwanamke, maana sidhani kama ulikuwa uko na ndugu au ulikuwa na ndugu pengine.
Hapana, nilikuwa nimefikia kwa marafiki zangu tu ambao walikuwa wananifahamu. Kwa kweli nilikuwa nimepewa nyumba naishi, wali nashukuru Mungu. Sijawahi kupata shida hizo sehemu.
Okay, sasa mpaka kufikia hatua ya kupostiwa na Trump, sasa tunajua pale ndo umaarufu wako ulipokuwa umeanzia na watu wapata kukujua pale, pengine wengine walikuwa wanakujua before, lakini kufuatilia zaidi kulianza pale baada ya wewe kupostiwa na rais huyo wa kipindi hicho Donald Trump. Tungependa kujua sasa katika upande wa familia, wale watu walikuzunguka, aidha wale mashangazi ambao walikufanyia vitendo vingine ambavyo si vizuri, baada ya kusikia au wenyewe kujishuhudia ndani ya macho yao kuona kwamba mwanetu bwana kaenda viral mpaka postiwa na rais wa Marekani, ilikuwaje kwanza?
Kwa kweli kwa familia zote, upande wa baba, familia mzee Mjeja, upande wa mama, familia ya Musoma, wote walifarijika, ila kwa lile tukio alilofanya shangazi lilikuwa ni kama kuleta mfarakano kwenye familia yani. Na alifungwa katoka mwaka jana sijui gerezani hapa. Ila nashukuru mimi hapana, mimi shangazi hatuwasiliani, ila pale nyumbani nyumba familia alishahama.
Bado mnawasiliana lakini
Bibi yuko mwenyewe, hata nyumba imetengenezwa yuko vizuri, anaishi bibi mwenyewe. Kwa upande wangu mimi nimeshamsamehe kwa sababu bado ni mpumzi, ninapumua. Namshukuru Mungu. Mimi mtu anayenifanyia ubaya namwachia Mungu ndo analipa.
mapema utaki kusubiri pengine litokee la kutokea ndo.
Ndio nilivyo, siwezi kuwekaga kinyongo maishani mwangu. Namwachia Mungu ndo anayenilipa. Sinaga hicho kinyongo maishani mwangu mote. Ndo nilivyo.
Okay, sasa tumeenda kujua kwanza mtaani pengine unakutana na changamoto zipi? Sasa tumezoea au jamii yetu imezoea kwamba watu wa kuchezea chezea mipira ni wanaume, na mpaka zilivyokuja kuundwa timu za mipira au kumkuta mwanamke anachezea timu za mipira, watu wameifanya kazi haswa mpaka watu kubali kwamba okay, kumbe wanawake na wenyewe wanaweza kucheza mpira. Kwa upande wako changamoto zipi ambazo uko unapitia
Changamoto ni kama hivyo, utakuta wananibadilishia mpira, kuniambia una dawa. Kingine wakinikuta mtaani huwa na unajua show zangu huwa nakaa chini nachafuka. Sasa baadhi ya wanawake wakinikuta kama wananidharau vile, wananiona kama kichaa fulani, akiti wakumbuke mwenzao ndio nini mtaji wangu, napata pesa pale. Sababu show zangu kwa siku mwenyewe nikitoka 200,000 sikosi. Huo ni mshahara wa mtu. Hiyo ni show hela yangu ya malipo.
siku?
Ndio hela ninayolipwa. Bado sijatunzwa.
Okay, tumeenda kujua sasa baada ya kupostiwa na Trump, pengine kuna madili au kuna kipi ambacho kwa umekipata na ulikuwa unakitamani kukipata, lakini baada ya kuposti tu Trump, yani mrejesho upi ulikuwa umepatikana?
Mimi baada ya Trump kwa kweli kuliposti kwanza nilifarijika. Kama unavyoona nilipata hao watu waliokuja kunipa pesa wakachukua picha yangu, ni kampuni ya Nike. Kuna wengine wametoka nje huko, si yani ni nchi tofauti, tuseme ni dunia ilikuwa inanitafuta waandishi wa habari.
Pengine ulibahatika kwenda Marekani au nchi kubwa kubwa kwa ajili ya swala zima la kipaji chako?
Marekani mimi sijafika. Mimi nchi nilizofika ni Kameruni, Ethiopia, Gaboni, Nigeria, Malawi, Ethiopia, Tunisia, Mozambiki, nikaja Kenya, nikaja Uganda ambapo nilialikwa na mtoto wa Museveni, saizi ni amiri jeshi mkuu, anaitwa Wozi. Ndo alinialika hiyo mara mwisho, hata mwezi haujafika hapo.
Sasa pengine tupenda kujua pengine mshawahi kuwasiliana pengine na Trump baada ya kuposti? Kuna mawasiliano yote ambayo ulikuwa umewasiliana hata mtu tu wa karibu wa Trump?
Mimi kwa yeye bado, ila wale waliokuja wenyewe watu wao taarifa zangu wamesema watazifikisha. Sababu hata hela yao ile alonipa, unaona nyumba yangu ilipoishia pale bado haijaisha. Na maana nimeomba viongozi, wananchi mbalimbali wanaoguswa kuweza kunimalizia nyumba yangu, maana kaka natukanwa mwenzio, naambiwa kibanda kile sawa, mimi nalizika, lakini kuna mwingine anatamani kama kile hajakipata bado. Ndio maana nimeomba hilo zoezi, kama Mheshimiwa Rais, mama unanisikia, ombi langu ni vifaa vya ujenzi kuepukana na matatizo. Si tunaishi vizuri sasa, hamna tatizo sasa. Ni hayo.
Katika kila sekta kunakuwa na wizara yake. Vipi wizara ya michezo ilikupokeaje sasa baada ya kuona bana nyota hii hapa Tanzania inakwenda kung'aa, inakwenda kuwakilisha nchi yetu kufika mahala fulani? Mapokezi yalikuwaje kwa upande wao?
Upande wa Wizara ya Michezo kweli nawashukuru. Hata wageni wanapokuja kuna baadhi wananisaidia, kama nilivyokuambia huyo mmoja ndo sasa hivi hayupo hapo. Ambaye wakija wadhamini anawaambia udada ashakufa muda sana. Hayupo sasa hivi.
Pengine lipi, pengine mlikuwa mko sawa, pengine alifuata bana naomba niwe meneja wako, kazingua au ni nini shida?
Yule aliniomba kama unavyosema kuwa meneja nikamkataa. Sijui ulijuaje kwanza. Kama uliotea tu.
Akaona huyu ngoja nimbanie.
Sababu anapenda sana niwe kwenye hela, ila masuala ya shida hapendi kufuatwa.
Kwa ni kwamba mpige pesa wote, lakini wewe ukaona huyu zoea alivyo tu ndani.
Sababu kazi yangu mimi kwa show kwa siku huwa napewa 200,000 kwa siku hii. Ni show hata lisali moja ndo gharama yangu. Bado hela zangu zile ninazotunzwa mwenyewe naweza nikatunzwa hata 300,000. Mara nyingi wanawekwa kwa viongozi jukwaa kuu. Utaona mwenyewe nazikusanya hapa.
Pengine ukujutia kumpoteza, na baada ya kujua kwamba watu wanakuja wakubwa kutoka nchi kubwa kwa kupitia yeye, pengine mimi sasa hivi ningekuwa mbali.
Yaani mimi nilichogundua yule baba ana wivu kwa sababu mwanae anachezea Simba Queens. Hachaguliwi kwenda huko, naenda mimi. Ndio hicho kitu nimegundua. Hata mwanae aliniambia hicho kitu.
Mwanae alikufuata mwenyewe
Aliniambia dada usinitaje. Aliniambia mwenyewe. Kaondoka juzi tu, hata wiki hana hapa. Ameondoka.
kuelekea wapi?
Alikuja kwangu kunitembelea.
Ulijisikia sasa baada ya kupata ule ukweli kabisa kutoka kwa mtoto wa huyo baba ambaye amekufanyia mambo kama hayo?
Basi mimi kaka namwachia Mungu kama ninavyokuambia. Mbona hata TFF wengine pale walikishanizuia basi. Yaani ile kama ni wivu, hata mipira ikija wanaambia mbona mnampa yote hana timu. Utakuta wenyewe wanaisaini, lakini kuna watu wanakuwa nalo. Sijajua. Ndio maana sasa vifaa vangu napokea mwenyewe.
Kwa ni mtu atoke huko akufuate mwenyewe direct.
Viongozi huwa wananipigia simu mwenyewe. Kama Mheshimiwa Kikwete kweli namshukuru. Mheshimiwa Kikwete ananipigia simu mwenyewe. Kwa hiyo namshukuru sana, na Shabibi akiwepo, Mheshimiwa Mavunde si unamfahamu, mbunge wa Dodoma. Kwa hiyo nawashukuru kwa hilo.
Kwenye upande huko wa wizara hiyo ya michezo, pengine kuna swala zima la kujisajili au pengine ujisajili utambulike ndio hizo signs zingine zipate kuja au ni nini?
Kama vile kwa kuwa sichezi mpira. Ningekuwa nacheza wangekuwa na pamoja na mimi, lakini naona kama sichezi mpira basi mimi nimeshukuru. Haina shida kaka.
Lakini mbona kuna mbio, watu wanakimbia, wengine ni walemavu kwenye viti na nini wana support, why?
Lakini kwa huu mchezo wa kwetu wa freestyle bado
Ni kama ndio uvumbuzi pengine ambao unaweza kuwa umeuvumbua na kikaja
sio mimi tu, kuna mtu ameanzisha anaitwa Chief Molson, yuko taifa pale. Ana chama chake kabisa, lakini kwa nchi yetu bado tuko nyuma.
support iko nyuma.
Bado sana, yani bado wanawake hawajaamka kuhamasishika kuingia kwenye michezo.
Umezungumzia wanawake, lakini sio mvumbuzi ni kama ni mwanamke pia.
Kwa sisi hata mwanaume kama una kipaji. Lakini mimi napenda kuhamasisha sasa wanawake wenzangu pia, sababu michezo saizi ni ajira, hasa mashuleni huwa nahamasisha watoto wasome kwa bidii na michezo pia wazingatie hilo.
Mapokezi sasa hao vijana watoto ambao wanakwenda kuwashauri juu ya mchezo huo wa freestyle ya kuchezea mpira kila pahala, mwenyewe umezungumza.
Kila sababu mimi kwa mimi ni kipaji. Sasa wengine utakuta wanasema hawawezi, lakini kwa mimi ni kipaji tu cha kuzaliwa. Kwa kweli nashukuru ndio mtaji wangu. Yaani ukinifichia au saizi umenikomoa. Ni kweli.
Mama Samia anakutizama hapa, mwanamke ambaye anaiongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vyema kabisa, na matumaini yangu kuna mengi ambayo umeona kupitia yeye, amefanya mazuri tu kwa support wanawake, lakini si kwa wanawake tu, pia hata wanaume amekuwa akiunga mkono. Una lipi la kumwambia mwanamke mwenzio huyu mpambanaji
Mimi upande wangu kwanza nampongeza mama, ni mwanamke shupavu wa awamu ya sita, kwa kweli anatuongoza wanawake. Ila ninachomuomba mimi upande wangu kama mwanamke mwenzie, naomba mama support yako. Mheshimiwa Rais, kama unanisikia, nimekuwa nikizunguka nchi mbalimbali na Afrika ni watatu kwenye vipaji.
Afrika nzima?
Afrika mimi ni watatu.
Hongera sana.
Shinda Nigeria, asante. Kwenye mashindano ndo nilikuwa mshindi wa pili. Yalifanyika Lagos. Nina tuzo ziko kabatini ninazo. Maana nimeomba serikali.
Matumaini yetu tutatuonyesha sisi pate kuziona hizo tuzo, tujithibitishie.
Ninayo tuzo na picha ninayo. Ndio maana nimeomba ombi langu kwa mama. Kwanza naomba msaada kumaliziwa nyumba yangu. Maana kaka nimechoka kutukanwa mwenzio.
Unaona kutokana ni mtu ambaye
Baadhi tu ya watu, yani wakikaa wananitukana, unajifanya star nyumba umalizi. Sio kama simalizi, mambo yangu hayajakaa sawa. Kwa kuwa wenzangu wao wameshazingatia hilo, waume zao wamemaliza, basi
wanaotukana ni watu ambao hawajashughulika kwa chochote kile.
bado wana mambo ya hawajui.
Hata bei ya tofali hawajui sometimes.
Ndio maana nawaambia mimi pale hamna hela mwanaume. Haya yote nilishasamee.
Sina kinyongo, ila ninachoomba saa hizi ni kuendeleza mambo yangu, tuishi kama zamani. Kama inawezekana hata huo nani mchango wa kutuchangia tupate barabara nzuri, maana maeneo yetu mmeyaona.
Kufikika ni shida.
Kufika shida nadhani wenyewe mmeona. Changamoto ni hiyo tu.
Umesema una watoto lakini huna mme au mume unaye?
Mzazi mwenzangu amefariki.
Aisee, pole sana. Kipindi una miaka mingapi?
Saizi yupo master ila yuko kwake Ilala.
Yuko master. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana dadangu kwa muda wako. Ni matumaini yangu kutaka kutuonyesha baadhi ya tuzo na baadhi ya picha mbalimbali ambazo umesema umepiga na watu tofauti tofauti.
Wasanii.
Aisee, asante sana. Nikushukuru tu kwa wewe ambaye
Mungu awabariki wote waandishi wa habari, maana bila nyinyi tusingekuwa hapa sasa hizi.
basi nisingependa nimalize moja kwa moja kabla ya kukuruhusu namba. Lakini kabla ya namba pia nimesikia kuna swala la msanii huyu kutoka hapa nchini Tanzania afanya muziki wa music, afanya muziki wa Bongo Flava, Harmonize. Unamzungumzia kwa upande wako pengine mchango wake juu ya kipaji chako hicho?
Konde Boy kwa kweli namshukuru sana. Yaani ni kaka mmoja mcheshi sana. Tulikutana Zanzibar Mapinduzi Cup. Alinikuta jukwani kule nimekaa. Yule bodyguard alikuja kunitoa lakini alimwambia, "Oya muache, huyo ni maarufu kuliko mimi." Kwa kweli alinipa moyo, nilifarijika sana. Akaanza kuchukua mpira, tukashuka chini pale, akaanza kunirekodi kupitia simu yake. Wewe ingia YouTube, andika tu Harmonize apagawa na uwezo wa mwanamke. Unatuona tunashindana kupiga na dadana.
Mwisho wiki kaweje sasa baada ya kupata wasaa mzuri wa kuona msanii huyo mkubwa ambaye atuwakilisha Tanzania kwa sasa hivi. Kipi kilitokea? Eza kwa upande wake kuna support yote alikusapoti au kuna kijipesa alikupatia?
Harmonize alinisaidia 200,000 nakumbuka, ndo nikanunua madirisha green yale. Hela yake ile unaoiona pale.
Hauna ombi lolote kwake, pengine kwa kupitia ni msanii mkubwa anazunguka nchi tofauti tofauti kubwa, Marekani wapi na wapi, pengine akusaidia hata kwenye upande wa akademi za huko.
Yeye kama kuna wasanii wengine hata kina Mondi kina nani wote mimi ni mashabiki wao pia. Kama wananipenda basi, hasa kaka Alikiba, ukiona tuna picha hapa moja, tuko kwenye ndege tunaenda Nigeria nayo ndani pale. Wote mimi wasanii nawapenda upande wangu, sibagui msanii. Na wote wanapenda kazi yangu. Basi kama kuna yoyote atakayeguswa, namba yangu ya simu ndo hiyo 0717 17 13 86.
Hebu irudie.
0717 17 13 86.
Mitandao ya kijamii wanakupateje? Au kidogo smartphone?
Simu yangu bwana aliniibia nikiwa msibani kwa Dida.
Pole sana.
Asante, yule dada aliingia pale ndani akakomba simu zetu kasepa, ila tunamwachia Mungu.
Yaani kumwachia Mungu.
Ni kweli.
Lakini pia naomba ujitahidi bwana, mitandao yenyewe inajitahidi kukupush. Unaona Trump alivyokuposti chap.
Ndio hivyo kaka, wananiita superstar maskini. Mimi nalizika.
Mimi nakuona anakuja kuwa superstar mwenye pesa baadaye, kuwakomboa maskini wengine.
Mimi sikatagi tamaa. Mimi kaka nakwambia ukweli. Yaani kaka mimi mwenzako moyo wa kujikunja sinaga. Namshukuru Mungu.
Asante sana.
Asante jamani, Mungu awabariki. Maana mmepoteza muda wenu kweli.
Amina, amina.
Choka. Asanteni, karibuni Kidugalo. Hii ndo Kidugalo yetu.
Asante sana.